Mwezi huu Oktoba tumepokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumepokea bilioni 2.38 ambazo hizi zitajenga madarasa 119 ya sekondari. Na mtindo wa kujenga madarasa haya utakuwa ni mtindo wa operation. Tumepewa siku 75 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10, siku 75 madarasa haya yote 119 katika halmashauri zetu tano yawe yamekamilika kwa 100% kwa ajili ya maandalizi ya kuchukua wanafunzi watakaofaulu mtihani wa darasa la saba. Fedha hizi tayari zimeingia kwenye akaunti za shule zote zinazohusika kule kwenye halmashauri, na tayari maandalizi yanafanyika kuhakikisha kwamba kazi hii inaanza mapema. Tukianza na fedha mnazozifahamu vizuri, fedha za Uviko, ambapo tuliweza kupata bilioni 8.5 ambazo ziliweza kujenga madarasa 425 katika shule za msingi pamoja na shule za sekondari. Hii imeweza kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani, imeweza kuwafanya walimu waweze kufundisha vizuri kwa sababu sasa wanafunzi wamekaa kwa nafasi ile ambayo inatakiwa na kwa idadi ambayo inatakiwa. Kwa hiyo madarasa haya 425 ambayo tuliyajenga katika mwaka wa fedha wa 2021/22 kwa njia ya operation ya miezi miwili, nayo yamechangia katika kuleta mafanikio makubwa katika mfumo huu wa elimu bila malipo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu tulikuwa na wanafunzi 17,474 mwaka 2016, lakini 2022 tuna wanafunzi wa sekondari 31,999. Kwa hiyo tuna ongezeko la wanafunzi 14,525 wa shule za sekondari, ambayo haya ni mafanikio makubwa kwa sababu utaona kwamba imewatoa sasa wanafunzi mtaani na kuwafanya wawe kwenye shule zetu za sekondari kuweza kuendelea na masomo. Tumeweza pia kupunguza, kwa maana hiyo hiyo tumeweza kupunguza ndoa za mapema, tumeweza kupunguza uzazi wa mapema wa miaka 13, 14, na kwa maana hiyo ukija kwa ujumla wake tumeweza kupunguza vifo vya wamama wanaopata matatizo ya kujifungua na kufariki dunia, pamoja na watoto ambao wanafariki kutokana na kuzaliwa na wazazi ambao bado umri wao haujafikia umri uliopevuka sawasawa kuweza kubeba majukumu ya uzazi.